Karibu tena katika Sema na Citizen. Studioni niko na Rebecca na vile vile Ruth, wako katika chuo cha kiufundi cha Deakin kilichoko na makao yake katika mji wa Kiambu ama ukipenda kaunti ya Kiambu. Tunazungumzia masuala ya kujiandaa kwao kama wanafunzi kuweza kutafuta ajira punde tu baada ya kumaliza mafunzo yao. Naarifiwa kabla ya kuzungumza nao, lakini twende kwa wanahabari wetu waliokita kambi maeneo tofauti hivi sasa. Tuanze na Martin Munene, yuko katika kaunti ya Nyeri. Martin, tuarifu wanafunzi, je, wamejiandaa vipi punde tu wanapomaliza mafunzo yao katika vyuo vya kiufundi na vile vile pia taasisi anuai?
Naam, asante sana Nimrod, na bila shaka kama ulivyosema, unatupata kutoka kaunti ya Nyeri. Niko katika shule ya kiufundi ya Tetu ambao ni shule ya serikali, na nataka tu niweze kukuonyesha taswira jinsi taswira ilivyo hapa. Utaweza kuona kuna mafunzo ambayo yanaendelea, wanafunzi wakiendelea tu kujifunza jinsi wanafaa kufanya kazi haswa kazi ya ususi ama kazi ya salon. Na nitaweza kuzungumza na baadhi yao tuweze kujua wao wamejiandaa vipi, na pia tujue, niseme kwamba hii ni shule ya serikali, tuweze tu kujua pia labda wadau katika sekta hii ya elimu wanafanya nini kuhakikisha kwamba wanafunzi ambao wametoka katika maeneo kama haya wanafanya nini ili waweze kupata mafunzo. Na nitaanza tu kuzungumza na mmoja hapa tu. Nataka uniambie unaitwa nani? Najua ni mwenyekiti wa CDF ya Tetu, labda utueleze mnafanya nini kuhakikisha kwamba wanafunzi ambao wanakuja eneo kama hili wanaweza kujifunza na wako tayari kwenda katika soko ama marketplace kwa kifupi.
Kwanza kwa majina naitwa John Wahome, vile msikia ni mimi chairman wa CDF. Kwanza hii shule tunasema ni baraka sana kupitia kwa mheshimiwa wetu James Gichuhi, amesukuma mambo mingi ili shule ianze, na kutoka wakati tulianza sisi tumeona manufaa mengi sana. Kwa upande wa watoto wetu wale wanamaliza form 4 wameanza kujiunga hivi, na ndio naona hii course inaendelea. Kwa upande wetu tumejitolea sana kusupport watoto, kwanza watoto ambao hajiwezi ama wale hawana nguvu, kutoka kwa asasi ya mfuko yao tutawapea basari ili waweze kusoma. Ile njia ingine tulianza mjengo tukawapea 10 million, na sasa tumewatengea pesa ingine kama 2 million kuwapea furniture ili waweze kuendelea na masomo yao. Mambo ile ingine kwa upande wa wananchi ambao wako hapo, ile biashara imeinuka kwa sababu maduka imepata watu wataja wote, kwa sababu ya hao wanafunzi wengine wanalala hapa, wengine pia tunaona vile community imekuwa ikisupport. Kwa hivyo kwa upande wa economy area hii imeinuka sana, na Tetu tumekuwa na college ya kwanza, Tetu Technical and Vocational Training College, ambayo sasa imeattract watu wengi na tuko na support na kila mtu. Serikali imefanya kazi mzuri sana, tunashukuru kabisa. Asante, iendelee hivyo kwa miradi ingine. Asante sana.
Haya, anafurahi sana, anasema ni chuo cha kwanza cha kujifunza katika eneo hili la Tetu. Na nataka niweze kuzungumza na jamaa hapa. Wajua watu wanasema kazi hii sana sana ni ya wanawake. Nataka tueleze anahisi vipi kufanya hivi. Nataka uniambie unaitwa nani na uniambie wewe umejitayarisha vipi kwenda huko nje kufanya kazi.
Kwa jina naitwa Patrick Mwagi. Kwa hii kazi ya hairdressing nowadays it is a marketable course. Everyone unapata ukienda huko nje, every lady unapata anataka kusukwa na every gentleman. So nowadays vijana wanawekeza sana kwa hii kazi juu ni kitu watu wameishukulia kama ni ya wanawake, lakini siku hizi vijana ndio wanawekeza pesa zaidi juu kila mwanamke anataka kusukwa na jamaa.
Naam, asante.
Naona?
Anasema kwamba kila mwanamke akienda salon ama akienda kutengenezwa nywele anataka atengenezwe na mwanaume. Haya, tukimalizia tuweze kuzungumza na mwanafunzi hapa wa kike. Nataka uniambie unaitwa nani na uniambie labda wewe unajitayarisha vipi kwenda kufanya kazi pale nje unapomaliza shule.
Okay. Naitwa Purity Wangui, nafanya hairdressing na nataka in years to come I want to be a successful woman huko nje, niwe najitegemea na nisaidie familia yangu.
Naam. Na kuna watu ambao labda wanaenda shule kusoma courses tofauti. Wewe umeamua kukuja kusoma course ambayo unatumia mikono yako, labda unajihisi vipi? Unafurahia kazi ambayo unafanya ama labda ungetaka tu labda kufanya kazi ambayo labda ukienda unavaa tai nini nini, ama unafurahia kazi ambayo unaifanya?
Nafurahia kazi ambayo ninaifanya kwa sasa juu najua siku za mwishoni itanisaidia sana maishani mwangu.
Naam, naam, naam.
Yeah.
Haya, asante. Nimrod, natumai umeweza kusikia jinsi wanafunzi hawa wanajiandaa, na kama utaniruhusu tuniulize mwalimu mkuu ama kuna tunajua hii ni ususi, labda kama wana mafunzo mengine ambayo yanajitokeza hapa. Najua shule hii imeanza juzi. Kwa kifupi tuje hapa, kwa kifupi sana nieleze, kwa shule hii kuna courses zingine ambazo zinaendelea kwa kifupi.
Naam, kuna kozi zingine zote ni kozi sita ambazo zinaendelea na zote ziko na wanafunzi zaidi ya wanafunzi 82.
Gani courses gani hizo?
Ya kwanza ni hii yenye tunashuhudia wakati huu ya hair dressing, kunayo ya beauty, kuna plumbing, kunayo electrical, kuna fashion design yenye hiyo ni ushonaji wa maguo, na tena kuna ile kozi yetu kuu yenye tunafurahia, food and beverage.
Naam, asante.
Yes.
Haya Nimrod, umeweza kusikia wanafunzi ama wa vijana kutoka eneo hili la Nyeri ama Tetu wako na nafasi ya kujifunza mambo ambayo yanaweza kuwasaidia kujimudu kimaisha. Kama unaweza jua ama kama unaweza ona huko nyuma, utaona wakiendelea tu na kazi ambayo ama kazi ambayo wanafanya ni kujifunza tu, wanajifunza ili wanapotoka hapa waweze kupata ajira. Niseme kwamba ni jambo ambalo wengi wanalifurahia manake kama tunajua kwa nchi ambayo tuko sasa, ukitaka labda fundi wa kitu unasumbuka sana hadi kwamba kiasi kwamba inabidi ugharimike sana manake hakuna mafundi wa kutosha. Na kutoka kaunti ya Nyeri tunataka tujue taswira ikoje katika kaunti ya Garissa. Mwenzangu Faisal ako huko na ataweza kutueleza akiwa Garissa yeye masuala yakoje na labda wanafunzi kule wanajitayarishaje ama wako sawa ama hawako sawa. Kazi kwako kaka.
Shukran sana Martin, ulivyosema. Wanasema kwamba ukiona umenolea, kumbuka umepata, na ukiona vimeelea ujue vimeundwa. Tuko katika tu kaunti ya Garissa, chuo cha anuai ya kitaifa eneo la kaskazini mashariki, ambapo takriban zaidi ya wanafunzi 1400 wanasoma katika chuo hii cha anuai ili kupata funzo tofauti tofauti katika taasisi inayopeanwa na walimu kutoka eneo tofauti tofauti ambao wamebobea katika nyanja hizi. Leo si siku yangu, nitaweza tu kuzungumza na wanafunzi ambao tutawauliza jinsi tu walivyojiandaa pindi tu watakapohitimu masomo yao kutafuta ajira au kupata ajira pale nje. Nitaweza tu kuanza na utaambie majina yako na umefanya kozi gani hapa na umejiandaa vipi wewe?
Kwa majina naitwa Abdullahi Hussein, nafanya automotive engineering. Nimejiandaa vilivyo kufanya mtihani wangu wa July. Yeah, ndio.
Umejiandaa vipi wewe kupata ajira na pindi tu utakapohitimu?
Nimejiandaa vilivyo kupata ajira, lakini kuna changamoto kadha wa kadha tunayokumbana nayo baada ya kumaliza course kama ya automotive engineering. Changamoto kama capital. Capital it's a major problem. Hakuna fedha iliyotengwa kwa sababu ya mradi kama huo ya wanafunzi waliomaliza shule waende wakasome, wakajisaidie, to be self-employed. Yeah, they rely on employment, to be employed. So hiyo ni mojawapo ya changamoto tunayokumbana nao kama wanafunzi wa automotive engineering. Yeah.
Wengi wanaona kuwa wanafunzi kutoka eneo hili kufanya kozi kama hii huwa wanaona si kazi ama wanaona ni wanadharau. Wewe wakati ulipojiunga umehisi vipi na ungewaambia vipi wanafunzi hao?
Kujiunga kwangu kwa kufanya hii course, nilifanya hii course because kwanza ni kitu yenye niko na passion nayo. I have a passion for vehicles and moving parts, gears and all. Sasa hiyo ndio imenipa motisha nifanye hii course, ingawa kuna changamoto. Na ni ukweli pia watu wengi pia hawaonelei kama kazi ya vyuma ni kazi nzuri, lakini sivyo, manake kazi ya engineering ni kama automotive, ni kazi kama tu zile zingine zote, ina depend na passion yako. Yeah.
Basi nitazungumza tu na mwanadada, tuambie tu pia wewe unafanya kozi gani na umejiandaa vipi wewe kupata ajira?
Kwanza majina zangu ni Dema Ndakane na mi nafanya information technology ama teknolojia ya kihabari. So nilikuwa nimejiandaa mimi kama msichana nifanye technology kwa sababu saa hii tuko in a world where tuko computerized world, pali teknolojia ndo ime overtake Wanadamu. Sahii kazi zote yenye ilikuwa inafanywa na wanadamu inafanywa na teknolojia. So nataka nimejitayarisha nikuwe na elimu ya kiteknolojia ama taaluma, wakati natoka huku nje shuleni naweza jisaidia, nisaidie watu wa nchi yetu ya na nchi yangu pia.
Changamoto ambayo utakumbana nayo labda kutoka nje?
Changamoto kwanza ni unajua, as I said before, sahii tuko a world where technology kwa kila mahali, so unaweza pata kila mtu huwa anapursue hii course so that nini huwa wanapursue hii course so that wanaweza jisaidia. So inaweza kupata hiyo kazi ni ngumu sana, kwa sababu pale utaendapo utapata kuna watu wamefanya IT kama wewe.
Labda wanafunzi wa mwisho, labda tu mwanafunzi wa mwisho ambaye anafanya building technology, kwa ufupi tu changamoto ambayo utakumbana nao kutafuta ajira labda ukitoka. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina ni Mwangangi Mutua kutoka chuo cha Anuai cha Kaskazini Mashariki Garissa. Nasomea Building and Construction. Na kuna changamoto mingi ambazo tunakumbana nazo kama wanafunzi tunapomaliza hii course. Kwanza ni kupata ajira. Kama vile mimi kama mwanafunzi kutoka hii eneo niko na skills, a lot of skills na building and construction na pesa ya kuanzisha. Yaani ukimaliza kwenda kuanzisha biashara huko ni ngumu sana. Walimu tuko nao wa kutosha, wametuandaa vilivyo, tuko na maarifa, wametuelekeza vilivyo.
Shukran sana Nimrod. Unavyoona ni baadhi tu ya wanafunzi ambao tulizungumza nao kuhusiana na jinsi walivyojiandaa kupata ajira au kutafuta ajira kutoka kwangu. Basi tutaenda mapumzikoni na tutarudi na mengi zaidi, maana kuna watu ambao wengi walibobea ili kuzungumzia maneno haya.